Ndio hicho nakuuliza kipimo ulichotumia.
Aina hiyo aina hiyo moja.
Ndio hiyo. Umetumia dawa miezi mingapi?
Wiki 6.
Wiki 6. Sasa nikusaidie kitu kimoja,
Ndio.
lakini kwanza ningekushauri
Mm.
kitu kama huna elimu nacho usikitolee maamuzi ya mwisho.
Mm. Mhm.
Usitolee maamuzi ya mwisho. Huo ni ushauri wangu. Unaposema nimepima na nimesoma, hichi kipimo kinaonyesha bado niko positive.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza mifumo ya kiserikali yenyewe, hichi kipimo kinatakiwa kithibitishwe na UNGOD.
Na mm.
UNGOD. Sawa?
Mm.
Kithibitishwe. Maana yake uhakika wake ni mdogo.
Mm.
Huo ni mfumo wenyewe.
Mm.
Hutakiwi kuona hicho kipimo ukamwambia mtu ni positive. Kwa sheria za hospitali hicho hakitakiwi.
Mm.
Hilo la kwanza.
Mm.
Hilo mimi siko nalo makini kitu ambacho, lakini kusoma hicho kipimo kinapima infection yoyote.
Mm.
Wewe unakula ARV?
Ndio.
Haya, ukila ARV, tizama hii nini yako, hii picha yako, ipanue kidogo, yani izidishe mwanga.
Mm. Sema nilichukua usiku yani.
Unaona hata ukichukua mchana jibu liko wazi.
Mm.
Unaona, ukitizama hapa kwenye damu, sawa, tizama huu mstari na huu, rangi zinafanana.
Mm. Mm. Hazifanani.
Kwa nini?
Upo black kidogo.
Huu mweusi, huu unakuwa mwekundu, unakuwa uko wiki.
Mm. Umo. Mm.
Kwa nini? Ndio umesema umesoma. Sasa ulichokisoma nini?
Ah, kusoma tuna interpret hii majibu tu sisi, lakini elimu zaidi hapa hatuna tena.
Sasa unasemaje umesoma?
Eh? Yaani kusoma kusoma hiki ambacho tunakiona hapa tu basi.
Sasa unasemaje hujapona?
Nasema sijapona kwa sababu ndo tunatumia siku zote hizi. Lakini sina elimu zaidi hapo.
Ndio maana nimesema, ndio maana nimekushauri usitoi majibu ya kitu wakati huna ufahamu nacho. Sasa hii hicho kinapima infection yoyote ile, ina react kwenye infection yoyote, na watu wengi wanakula ARV hiyo ina react hata kama bado. Na ukitaka ujue infection, huu mstari wa kwanza unakuwa mweusi, huu mwingine unakuwa sasa utakiwa, alafu utizame
Mm.
tarehe zake.
Mm.
Ukiona ziko tofauti, lazima majibu yatatokea hayo.
Mm.
Na ukiweka hata hivyo hivyo vipimo, ukinunua hivyo hivyo vinne vitano, ukiweka damu yako lazima itatoa majibu tofauti. Sasa kumwambia mtu sijapona kwa kipimo hicho, ni kwa hujui unachokizungumza.
Okay. Nafikiri ile mara kwanza hamkunipa ushauri mzuri huo. Niambia tukapime tu, nikajua tukanunua.
Unatakiwa kila wiki, sisi tumesema kila wiki mgonjwa wetu lazima apime.
Eh,
Aje hapa apime au huko apime, ili tuone namna gani tunamshauri.
okay. Sisi tunakaa mbali kwani huko. Inakuwa
Mikoani kote kuna nini, watu tunawasiliana, kuna watu wanakuja kutoka nje, Njombe, wanatoka kutoka wapi.
sasa hizi hivi kuzipata tabu hivi. Mm.
Alafu ukishamaliza dozi ya kwanza, tunakupa muda wa kuangalia mwezi mzima, huko ukitumia dawa mara moja asubuhi.
Mm. Okay.
Alafu tunakupa miezi 3. Huwezi kumwambia mtu umepona kwa mwezi mmoja au miwili.
Sawa.
Lazima umpe distance ndefu kidogo ili tuone mzunguruko wa damu, kuna kitu chochote kilichobaki.
Mm. Sawa. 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 Nashukuru.
Sasa ina maana ungefuata utaratibu. Unajua mpaka sasa hivi dakika 4 inakwenda mstari haujakamilika kuwa ni positive. Ina maana ungefuata utaratibu kulikuwa hakuna sababu ya kuwa positive.
Mm?
Ungefuata utaratibu kungekuwa hakuna sababu ya kuwa positive.
Mm. Nafikiri ile mara kwanza nilipokuja sikupata, wewe ulikuwa na haraka, ilikuwa Ijumaa.
Na hatukukaa muda mrefu sana.
Ijumaa sifanyi kazi.
Uliniambia tu ukaniachia dawa, ukamwachia dada hapo, nikachukua nikaondoka.